Ebana, mtazamaji wa Kapaka TV, kama ndo unajiunga nasi ni kusitu hujachelea. Hapa tuko Jangwani, makao makuu ya wananchi da Young Africans, na hapa niko na semaji la kimataifa la wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe. Tuko kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, hususan ni kuelekea katika mchezo unaokuja tarehe 20 dhidi ya watani Simba Sports Club.
Fresh, niambie.
Asafi.
Karibu.
Bana, mchezo wa tarehe 20 ni miongoni mwa dabi kubwa tumekusikia kuzungumza kwenye vyombo vya habari, dabi kubwa kwa kuipa namba 3 kwa Afrika, kwamba Watanzania wenyewe waiseme. Kwako wewe unazungumza vipi kuelekea katika mchezo wa tarehe 20?
Yes, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye historia nyingi nyuma yake, wenye rekodi nyingi nyuma yake, wenye matukio mengi ambayo yametokea kwenye Kariakoo Derby. Nimeipa nafasi ya tatu kulingana na kukua pia kwa ubora kwenye kiwanja kwa hizi timu. Miaka yote hiyo sisi tulikuwa tunasifika na matukio mengi ya nje ya uwanja. Atmosphere ilikuwa inatubeba, maandalizi, ni timu na mechi inavyozungumzwa. Tukawa tunabakisha sehemu moja tu kwenye pitch, ubora na wenyewe kupanda. Lakini sasa hivi alhamdulillah level ya kwenye pitch imekuwa kubwa. Season hii kwenye CAF Champions League timu mbili Tanzania ndo ziliingia kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo mikubwa kwenye ngazi ya vilabu. Maana yake kuna standard imepanda kwenye pitch. Hakuna dabi yoyote season hii imeingia kwenye quarter final. Sio Misri, sio wapi, sio wapi, sio wapi. Maana yake sisi kuingiza timu mbili pale, dabi ya Kariakoo imeingia pale. Ubora umepanda. Kwa hiyo tumepanda pia, tuko nafasi ya tatu sasa hivi. Kwa naangalia juzi game ya Zamalek na Al. Yes, bado competition ipo kubwa. Unaona kuna quality pia ya kutosha, atmosphere ni nzuri. Hatujafika pale bado sababu wenzetu kuna investment wameifanya pia kwenye hii michezo yao ambao sisi ndio tunaelekea huko. Naona sasa hivi kama unafuatilia vizuri hata bodi yetu ya ligi inashiriki moja kwa sio kama zamani tu kwamba watu watakuja tu uwanjani, no. Kuja watu uwanjani jambo moja, lakini kuuza huo mchezo in terms of marketing na nini na nini ni issue nyingine. Kwa hiyo na wao nimeona bodi sasa hivi kama wadau wakubwa wa hivi vilabu na wao wakija Kariakoo Derby wanaitreat tofauti. Yako mambo machache tu ya kuboreshwa. Kwa mfano mimi ukiniuliza vitu vya kuboresha kwenye Kariakoo Derby, lazima watu waangalie vitu kama tarehe za kupangwa hizi mechi. There's no way derby ikapangwa tarehe 20. There's no way. Takupa factors za kiuchumi. There's no way derby ikapangwa tarehe 20. Watu wanaweza kuja kujaa kweli. Hiyo sio hoja yangu. Hoja yangu ni namna ambavyo ungeweza kufanya vitu vingi kwa kupanga tarehe rafiki za derby. Kwa mfano, ukaifanya mechi ikawa tarehe 2 mpaka 5, tarehe ambazo watu wameshafuatilia. Wewe nakupa assignment derby ya Afrika Kusini, Kaizer na Orlando. Yes, mara nyingi inakuwaga mwanzo wa mwezi kwa sababu wanajua kuna activation nyingi zinaweza zikafanyika. Pakee kipindi ambacho kiuchumi watu wako vizuri. Ndio kipindi ambazo watu wananunua jezi sana. Kwa matumizi sio tu kiingilio, usiwaze kiingilio. Fikiria mtu anaweza kanunua jezi ya klabu yake wakati ule kuja kwenye dabi, watu wakajisajili kwa wanachama muda ule, watu wakawa sponsors pia wakaweza kuweka vitu vingi, booth kibao kibao, watu wakanunua pale. Kwa ndio moment ambayo watu wengi wana hela. Sasa ukiweka tutajaa, lakini sasa kwenye marketing wise, kwa picha kubwa, mtu ambaye anafika tarehe 20 mshahara wake umeshapungua sana, utaona nimefanya kitu cha msingi tu kuingia uwanjani. Kwa hiyo kuna ile tunasema ile kupaka rangi mchezo wenyewe, au kwenye cake wanasema ile ice on the cake hauipati. Pale tu cake yenyewe tuangalia mechi na rudi nyumbani. Lakini pale mechi ni tarehe ngapi? Tarehe 2, maana watu wangeweza have fun kabla mechi imeisha, pia tuongeza kwa have fun kwamba okay, Jumamosi kesho ni weekend na pesa ya kutosha, nimeshinda. Sasa nika have fun na familia, nifurahie ushindi. Yote ni kwa sababu financially mtu yuko. Lakini hii ukiangalia, yes, ni nzuri, watu watajaa, lakini ice. Yaani derby kufikia hapa nataka tuifanye kama El Clasico. El Clasico sasa hivi is not about derby. Wanaifanya wenyewe kama ni mchezo wa kitalii. Ndio maana tumefanyika tafiti last season, 65% ya attendance ya El Clasico ni watu kutoka nje. Sio tena wa Hispania wenyewe. Wenyewe washaifanya sasa hivi wanaiuza ile derby kwenye level hiyo. Kwa na sisi tulikuwa tunafikiria kwamba okay, kama mtu anatoka Kenya anataka kuja Tanzania, is it the right time hii kuja kusafiri katikati ya mwezi kama hivi? Mtu anaweza kasafiri. Unagundua kuna changamoto. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi vya kuifanya sasa dabi kwenye upande wa biashara ikue zaidi, iende mbali zaidi. Huko ndiko ambako mimi ningeshauri patokee siku moja.
Naam, Ally Kamwe, Pengine wanaotazama sasa hivi kupitia Kapaka TV wangependa kutamani kujua wewe kama msemaji wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo, utimamu na utayari wa wachezaji kuelekea katika mchezo huo, hali morali wewe unaiona vipi?
Utimamu uko tayari, uko vizuri, utayari uko juu, na hofu kubwa ya Wanayanga ilikuwa ni issue ya majeraha kwenye kambi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ninapozungumza sasa hivi 100% wachezaji wetu wako mazoezini. Wanaweza kupishana kwenye fitness kwamba huyu kaanza mazoezi leo, mwingine kaanza kesho, lakini jambo zuri wote wako mazoezini. Na kwa sababu mechi ni wachezaji 18 tu wanaotumika pale, wanaanza 11 na wengine 7 watakaa benchi, maana yake hata wangekuwa timamu wote huwezi kuwapa watu pata wote kwenye mechi. Kwa hiyo sisi tunasema wale ambao watakiwa mwalimu anawahitaji kulingana na mpango wake wa mechi anaweza kuwapata inshallah.
Wanaweza kuwapata inshallah. Unaweza kuzungumzia swala la hususan kuhusia mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wamezungumza mara kadhaa kwamba wanaotaka kufanya ushamba kuwafanyia viongozi, ikatokea wamefungwa tena na Yanga, kwamba wataenda kufanya fujo, kwamba hatoki kiongozi kwa Mkapa. Kwako wewe ulizungumzia hili kwenye vyombo vya habari na kuwashauri mashabiki wa Simba kwamba la kufanya ni ushamba.
Yes.
Wao nadhani wanaweza mpaka wamesema hivyo kana kwamba wanaumia na matokeo ambayo klabu yao inapata kwa hivi sasa, mwendelezo mbovu wa matokeo.
Sasa aliwaambia watu mpira ukikuumiza unampiga kiongozi nani? Wapi nimesema hivyo kwamba ukishaumia na mpira hata kampiga kiongozi. Tabia ya kishamba, tabia ya ovyo, na sisi kama Yanga wenye mechi hatuwezi kuruhusu tabia za kishamba. Watafute. Yaani kama wanataka kupigana wangeweza kuitisha siku itwe Boxing Day, waende pale Bunju wazungushe kamba, wapigane, wakimaliza wapande gari warudi mjini. Huwezi kwenye mechi yetu sisi wanataka kupiga viongozi. Sisi kama klabu hatuwezi kuentertain hivyo mambo kwa sababu this is football. Leo unachekea kiongozi mwenzako na watu nyingine anapiga, kesho sasa ikarudi kwako. Kwa hiyo ni jambo la hovyo ambalo inabidi tukemee na tuwape elimu ya kutosha mashabiki wetu kwamba football iheshimike na watu waje kwa lengo la kupata burudani. Ikitokea kupoteza mchezo, rudi mkajipange. Hamwezi kujipanga kwenye football kwa ngumi. Hiyo ni kazi ya mabondia peke yake. Kupoteza pambano na kujipanga kwa ngumi. Lakini ukipoteza football unarudi kwenye uwanja wa mazoezi, unajiandaa tena kurudi tena. Ukipoteza kwani okay. Kama msimu ndio itawauma sana au hichi ndio kitawauma, kwa sababu wapiga tano wanatoka na fly. Haiwezi kuwa hichi ndio inauma sana. Umetolewa kwenye CAF Champions League hapa na Ahly, mbona hawakupigana? Yaani haiwezekani wewe kufungwa na Yanga ndio ikuume sana.
Mungu na mashujaa
Haiwezekani. Kufungwa na Mashujaa umetolewa kwenye CRDB kule, mbona hawakupigana?
wameenda kutoa sare tena.
Mbona hawajapigana kote? Nataka kutoa shughuli yetu ajifanye kama ndio wanajua ngumi. Waende Bunju, watafutane pale, waitane, wapande mabasi kama walivyoenda kufyeka ule uwanja, waende pale wazungushe kamba, wapigane asubuhi mpaka jioni, wapande basi warudi mjini. Sio mambo ya kishamba bwana.
Kuna.